Masala inayofuata hukmu istimali tahamil fi nahari Ramadhan. Kuna baadhi ya dawa ambazo huwekwa azakumullah katika sehemu ya nyuma kama ni tembe, kisha ikayayuka ikaingia ndani ya mwili. Kuna baadhi ya maradhi ambayo huwekiwa sehemu ya nyuma ikawa ndio dawa aingizwa katika mwili wake. Qala al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen: la ba's an yasta'mila al-insanu at-tahamil allati takunu min duburihi idha kana maridan. Haina neno wala si makosa kutumia mtu zile dawa ambazo huwekwa sehemu ya nyuma akiwa ni mgonjwa. Afana Allah wa iyyakum. لأن هذا ليس أكلا ولا شربا، لا بمعنى الأكل والشرب، يعني لا بمعنى الأكل ولا الشرب، kwa sababu hii si chakula wala si kinywaji wala haiji katika maana ya kula na kunywa. والشارع إنما حرم علينا الأكل والشرب. Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwekea hii sheria ametukataza sisi kutokamana na kula na kunywa. فما قام مقام الأكل والشرب أعطي حكم الأكل والشرب. Chochote kinachosimama katika sehemu ya kula na kunywa basi hukumu yake itakuwa ni kama kula na kunywa. Wama laysa kadhalika fa innahu la yadkhulu fihi lafdhan wala ma'nan. Ama kile ambacho si chakula basi haiingii katika hukumu hii, la katika lafdhi yake wala katika maana yake. Fala yathbutu lahu hukm al-akl wash-shurb. Katika hali kama hii tusema kuwa huwezi kuthibitisha hukumu ya kula na kunywa katika atahamil ama chochote kile ambacho hakihesabiki kuwa ni lishe katika mwili ama ni kinywaji katika mwili. Kwa hiyo kutumia dawa ambayo huwekwa katika sehemu ya nyuma ya mwanadamu katika baadhi ya maradhi haina neno wala haimfuturishi. Haina neno wala haimfuturishi.